Kama sote tunavyojua kwamba kahawa ni moja ya mazao ya kimkakati ambayo yanalimwa katika mikoa zaidi ya 16 hapa nchini, ambayo mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Kagera, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Mara, Kigoma, Tanga, Morogoro, Njombe, Katavi, Mwanza na kadhalika. Mikoa hiyo iko 16 na yote imekuwa ikijishughulisha na kilimo cha kahawa. Zao hili limeajiri familia zaidi ya 450,000 ambao wamekuwa wakijishughulisha na uzalishaji wa zao la kahawa. Na tunazo aina mbili kubwa za kahawa hapa Tanzania, ambao ni kahawa ya Arabica na kahawa ya Robusta. Kahawa ya Arabica inalimwa katika mikoa mingine yote, lakini Robusta inalimwa zaidi katika mkoa wa Kagera kule kanda ya Ziwa. Sasa uzalishaji katika hili zao kwa kweli umeleta mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu, lakini pia katika uchumi wa taifa letu. Mchango wake, hili ni zao la tatu. Zao la kwanza ni korosho, la pili ni tumbaku, na kahawa inashika nafasi ya tatu katika kuchangia mapato ya taifa letu, katika kuchangia upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini. Sasa basi, katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, zao hili la kahawa kwa kipindi hiki cha miaka 4 ya utawala wake imeweza kufikia uzalishaji wa tani 214,962, ambao kwa wastani kila mwaka tumekuwa tunazalisha tani 51,777 ya kahawa safi, kahawa nzuri, yani ile pure coffee. Uzalishaji huu umeliwezesha taifa kuingiza fedha nyingi, fedha za ndani lakini na fedha za kigeni. Kwa upande wa wakulima, katika hiki kipindi cha miaka 4 wameweza kujipatia jumla ya shilingi trilioni 1.195. Trilioni 1.195. Hizo ni fedha ambazo zimeenda kuwanufaisha wakulima wa zao hili la kahawa. Lakini kama taifa pia tumeweza kupata dola za Marekani milioni 427.9 fedha za kigeni katika kipindi hiki cha miaka 4, kitu ambacho ni mafanikio makubwa sana. Kwa wastani, baada ya kuanza zoezi ya uandikishaji wa wakulima ili kuweza kuwatambua, tuweze kuwahudumia, tuweze kuhakikisha kwamba tunatambua mahitaji yao yote, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 286,297. Hao ndio wakulima wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na zao la kahawa katika mikoa hiyo 16 ambayo nimeisema. Lakini pia kuna wakulima wakubwa ambao wana mashamba 101. Hawa mashamba nao pia wanazalisha, wanalima, wanazalisha kwa kiwango kikubwa sana kahawa za kila namna. Lakini zaidi ya hapo, kwenye upande wa ajira, zao hili la kahawa limechangia takribani ajira zake, yani zimeongezeka kutoka watu milioni 2.3 mpaka hadi kufikia watu milioni 2.7. Hao wote kwa namna moja ama nyingine wamejiajiri au wameajiriwa na sekta hii ya kahawa, wanashiriki katika uzalishaji katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini zaidi ya hapo, mchango wa zao hili katika uchumi wa taifa letu, kwenye upande wa sekta ya viwanda, zao hili lina viwanda takribani vimefika sasa 554. Hivi vinajishughulisha katika uchakataji wa kahawa kutoka katika ngazi ya uzalishaji mpaka hadi katika ngazi ya ulaji. Viwanda hivi viko katika madaraja tofauti. Na hili kwa kweli nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wakuu kwa kazi kubwa ambao wameifanya katika kuhamasisha uzalishaji, kuongeza tija, kuongeza uzalishaji wa zao hili la kahawa. Katika jitihada hizo, wakati serikali inaendelea na jitihada za kuongeza uzalishaji, nini kikubwa tulichokifanya? Tuliamua kama wadau kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinapunguza mapato kwa mkulima.
Tumefuta zaidi ya kodi na tozo 19 kwenye zao la kahawa. Kwa hiyo sasa kodi hizo zimepungua na sasa hivi mkulima anaweza akanufaika zaidi na akapata fedha nzuri. Sambamba na hilo, tumeongeza uwekezaji katika utafiti ili tuweze kupata mbegu zilizo bora, mbegu zinazofaa kwenye kilimo cha kahawa, mbegu ambazo zinatumia maji kidogo, zinastahimili ukame, lakini pia zinakinzana na magonjwa ya kila namna. Kuna aina nyingi za magonjwa kama vile CBD na magonjwa mengine mengi yaliyokuwa yanalikabili zao hili. Sasa kituo chetu cha utafiti cha TACRI ambacho kiko katika kanda 8 kimefanya utafiti na kuja na mbegu 19 za kahawa aina ya Arabica ambayo inaonyesha mafanikio makubwa sana. Lakini pia wana mbegu zingine 5 aina ya Robusta ambazo zote sasa kwa pamoja ukizijumlisha tunapata aina 23 ya mbegu zilizo bora ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina na kituo chetu cha utafiti cha TACRI na kuweza kutumika na kuongeza uzalishaji. Ndio maana sasa wakulima katika maeneo mengi wameweza sasa kuondokana na tatizo la magonjwa, wameweza sasa kuongeza uzalishaji na wameweza kupata mazao mazuri sasa yanayotokana na kahawa. Sasa baada ya uzalishaji huu kukamilika, kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano sasa tunaifanya ni pamoja na kuongeza uzalishaji, lakini pia kuongeza ubora wa kahawa. Ndio maana tumeendelea kusisitiza wakulima wetu wakivuna kahawa waipeleke kwenye CPU ili kusudi kuweza kusimamia ubora, na ubora ukiimarika unaleta fedha nzuri, unawafanya wakulima wapate mapato makubwa na mazuri zaidi. Hili tumeendelea kulisimamia na serikali ya awamu ya tano itaendelea kulisimamia zaidi. Sambamba na hilo, tumekuwa na changamoto ya masoko, lakini jitihada za serikali ya awamu ya tano ilizozifanya na maagizo ya viongozi wetu wa juu wametufanya tuanzishe sasa utaratibu mpya wa namna ya kuuza kahawa yetu. Tulikuwa tuna aina mbili za masoko. Tulikuwa na soko la moja kwa moja ambao wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika wanaingia mkataba na wanunuzi wa nje ya nchi, wanauza moja kwa moja kwa soko la moja kwa moja na kujipatia fedha nzuri. Lakini pia tulikuwa na soko lingine ambalo sasa kahawa nyingine tunaiuza katika minada. Kwa utaratibu wa nyuma, minada yote ya kahawa ilikuwa inafanyika kule Kilimanjaro kwenye kituo chetu pale kwenye bodi ya kahawa. Lakini toka mwaka jana tulifanya maamuzi, tukaamua sasa tuanzishe vituo vya kufanya minada, kwamba minada iwafuate wakulima waliko. Kwa tumeanzisha kanda 4 za kuendesha minada ya kahawa. Kanda hizo ni Mbinga Ruvuma, kanda Songwe katika Mbozi pale, eneo la Mlowo katika mkoa wa Songwe na Nyanda za Juu Kusini. Lakini pia tumeanzisha pale Kilimanjaro inabaki kwa ajili ya mikoa ya Tanga na Arusha, lakini pia mkoa kule Kagera ambako nako tumeanzisha kituo kwa ajili ya kufanya minada. Kwa hiyo kwa sasa tuna minada 4 ya kanda kwa ajili ya kuuza kahawa zetu. Lakini zaidi ya hapo tunaendelea kusisitiza pale ambapo wakulima wanaweza kuingia makubaliano na wanunuzi kutoka nje na wanunuzi wakatoa bei nzuri ili wapate soko la moja kwa moja kufuatana na makubaliano yalivyo, kama serikali tutaendelea kulisimamia na kuhakikisha kwa kweli hili linatekelezeka, na hili tutalisimamia vizuri sana. Sambamba na jitihada hizo za kutafuta soko nje ya nchi, kuna nchi ambazo mpaka sasa hivi zimekuwa ni wanunuzi wakubwa wa kahawa yetu. Nchi hizo ni pamoja na Ujerumani, pamoja na Japani, Marekani, Italia, South Africa na Morocco. Hawa wamekuwa ni wanunuzi wakubwa sana wa kahawa yetu hapa nchini. Lakini tunataka sasa tuongeze jitihada, tuongeze masoko zaidi, tutafute masoko yaliyo mengi zaidi ili tuweze kuongeza uzalishaji. Sambamba na jitihada hizo za kuongeza masoko ya nje, lakini tunataka tupanue na soko la ndani. Sasa tunataka Watanzania waongeze bidii kunywa kahawa. Wakinywa kahawa itawasaidia katika afya zao. Kahawa ina umuhimu mkubwa sana kwa afya ya Mtanzania.
Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwaomba Watanzania, tunataka waongeze unywaji wa kahawa. Sasa hivi ukiangalia unywaji wa kahawa kwa Tanzania, soko la ndani la kahawa ni 2% tu, lakini tunataka mkakati wetu tuongeze kufikia 7% kwa mwaka mpaka 20% ifikapo mwaka 2025. Hapo tutakuwa tumekaa vizuri sana. Tunaona badala ya kuhakikisha kwamba sasa watu hawanywi kahawa, tuanze kuchukua hatua za kuhakikisha watu wanakunywa kahawa kwa wingi katika maeneo hayo. Kwa ili kuendana na jitihada hizi, tumeiagiza Bodi ya Kahawa kuhakikisha wanajenga vituo vya unywaji wa kahawa katika maeneo ya miji mikubwa ikiwemo makao makuu Dodoma. Watajenga kituo cha unywaji wa kahawa ambacho watu wanaotaka kunywa kahawa watakwenda, lakini watu binafsi tutawahamasisha wajenge vituo vingi kama ilivyo nchi za China, kama ilivyo nchi za Marekani na maeneo mengine, ili watu wanapotaka kunywa kahawa basi pale ambapo ugonjwa wa korona utakuwa umekwisha waweze kwenda hapo, wakae, wanywe kahawa, wastarehe, waone manufaa, wabadilishane mawazo. Tunataka vijengwe Arusha, tunataka vijengwe Kilimanjaro, vijengwe Dar es Salaam, vijengwe Mbeya, vijengwe Mwanza. Kwa namna hiyo tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuongeza uzalishaji, kuongeza soko la ndani la zao letu la kahawa. Lakini sambamba na mkakati huo, mikakati mingine tunataka tuongeze uzalishaji. Uzalishaji sasa tunataka tuongezeke kutoka tani 51,000 nilizosema tuende mpaka hadi ifikapo mwaka 2025 tufikie tani 200,000. Ili tuweze kufikia hilo, nini tunakusudia kufanya? Kwanza tumeongeza uzalishaji wa miche kutoka milioni 7.2 kwa mwaka, tunataka tufike miche milioni 20 kwa mwaka. Hii miche sasa ambayo inatokana na mbegu mpya ambazo sasa zimegunduliwa na kituo chetu cha TACRI, hii tunataka tuisambaze kila mahali ili wale waliokuwa na miche ya zamani ya kahawa waing'oe, wapande miche mipya ambayo ina uzalishaji mzuri, ambayo imefanyiwa utafiti, ambayo inakinzana na magonjwa, haiumii na magonjwa yoyote wala haiathiriki na magonjwa yoyote. Hivyo tutakuwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa. Lakini sambamba na hilo, tunataka tuongeze sasa uzalishaji kutoka kilo 325 kwa hekta kwenda mpaka hadi kufikia kilo 1000 kwa hekta. Tija ikiongezeka kwa kiwango hicho itasaidia sana, itasaidia sana katika uzalishaji, itasaidia sana kuweza kuwafanya wakulima wetu wapate faida kubwa. Lakini zaidi ya hapo, tunataka matumizi ya mbolea, iwe ni samadi, iwe ni mbolea za viwandani, iwe ni matumizi ya madawa mbalimbali, yatumike yale ambayo ni mazuri, ambayo hayana madhara kwa binadamu, lakini yatumike vizuri na kwa utaalamu ili kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Hili tunaamini itatusaidia sana katika kuweza kujenga msingi mkubwa wa kuongeza thamani. Lakini zaidi ya hapo, tunakusudia sasa kuunda mamlaka moja itakayosimamia mazao yetu yote ya kimkakati ikiwemo kahawa, pamba, korosho, katani, tumbaku na mazao mengine. Hii mamlaka itakuwa na madaraka kamili ya kuongeza uzalishaji wa zao hili la kahawa, na hii itatusaidia sana. Sanjari na hatua hizo, tumeamua kuimarisha vyama vya ushirika ambavyo kwa kiwango kikubwa vilikuwa vinakusanya mazao ya wakulima na kwenda kuyauza na kutafuta masoko. Tunataka vyama vya ushirika vitakavyowajali wakulima wetu, vitakavyowatambua wakulima wetu, vitakavyowahudumia wakulima wetu. Vyama hivi tumechukua hatua kadhaa ya kuimarisha vyama hivi vya ushirika vya msingi, lakini na vyama vikuu ili viweze kutekeleza majukumu haya. Tunaona kabisa kwamba katika mikoa kama kule Songwe nakotoka mimi, vyama vya ushirika vinafanya kazi nzuri, lakini ndani ya humo kuna mchwa wamo humo kwenye vyama vya ushirika, wamekuwa wakiwadhulumu wakulima, hawawalipi kwa wakati, hawawalipi fedha inayostahili. Tutachukua hatua kwa vyama hivyo vyote. Tumeshapata orodha, tunataka vyama hivyo vihakikishe vinawahudumia wakulima, visiwanyonye, visiwanyanyase, viwape bei nzuri kufuatana na bei zilizoko sokoni. Hiyo itatusaidia. Lakini pia tunaangalia uwezekano wa kuimarisha soko la watu binafsi. Hao watu binafsi tutawaruhusu kununua kahawa, lakini hawataruhusiwa kwenda kununua moja kwa moja.
Watanunua kupitia vyama vya msingi, vyama vikuu, vyama vya msingi vya kahawa. Watanunua, wataruhusiwa kuuza. Hili tunaamini litatusaidia sana. Lakini tuweze kufikia hatua hiyo, hao wote wanunuzi binafsi lazima wakasajiliwe, wawe na leseni na wataingia kwenye database yetu kwamba hao wanaruhusiwa kununua kupitia vyama vya ushirika na kuingia kwenye mikataba ambayo itakuwa na manufaa kwa wananchi. Na kama serikali tutaendelea kufuatilia na kuhakikisha hili linasimamiwa ipasavyo. Lakini sambamba na hilo, tunataka sasa tufike mahali mbolea, pembejeo zote zinazohitajika katika zao la kahawa zisimamiwe vizuri, zifike kwa wakulima. Vyama vya ushiriki ikiwezekana vishiriki kwenye uagizaji wa pamoja, ili sasa vihakikishe hizo mbolea zinapatikana kwa bei nafuu, ziwe ni mbolea zinazohitajika katika hili zao, ziwe ni mbolea zile ambazo zinakidhi matarajio ya wakulima. Hiyo itawasaidia sana wakulima kuweza kutumia pembejeo sahihi, pembejeo ambazo zina bei nafuu, pembejeo ambazo zitaongeza uzalishaji. Na hili tunafikiri ni jambo la msingi ambalo lazima tulisimamie. Pia katika kuhakikisha kwamba tunaongeza soko la ndani, tunataka tuongeze viwanda vya kukaanga kahawa viongezeke kutoka 37 hadi kufikia viwanda 40 ambavyo vitakuwa vinachakata na kuongeza thamani ya kahawa yetu. Lakini zaidi ya hapo, tunataka viwanda vikubwa vile ambavyo vinatengeneza kahawa baada ya kuuza ikiwa malighafi, ikiwa imesagwa, navyo viongezeke ili kahawa yote tunayoizalisha hapa nchini tuweze kuitengeneza ifikie mpaka hatua ya mwisho ya kwenda kuuzwa katika masoko mbalimbali, kwenye supermarket mbalimbali, ikiwa tayari imekamilika, tayari kwa watumiaji. Nina imani kama haya yakifanyika vizuri yatatusaidia kama nchi kuhakikisha kwa kweli tunafaidika na tunapata fedha nzuri, na wakulima wengi watapata fedha nzuri sana, wakiwemo wakulima wakubwa, wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati walioko katika mkoa wa Songwe na jimbo la Vwawa. Najua kule wanalima sana kahawa, na mimi nawaambia tutawasimamia tuhakikishe wanalima na wanapata huduma zote muhimu katika kuongeza uzalishaji, kuongeza ubora wa kahawa ili iweze kuwapatia fedha nyingi na wenyewe wale maisha kama ilivyo wengine katika maeneo mengine na mazao mengine ya biashara. Tunataka kuona uzalishaji wa Tanzania, wakulima wote wa Tanzania walioajiriwa katika sekta ya kahawa wanaendelea kupata fedha nzuri. Kama serikali tutaendelea kujikita kutafuta masoko zaidi nje ya nchi na ndani ya nchi. Tutatafuta wanunuzi wengi zaidi, tutatafuta wanunuzi wa kuwekeza ili mashamba makubwa ya kahawa yaongezeke na yaweze kutoa ajira nyingi kwa vijana wetu walioko hapa nchini ili uzalishaji wa zao la kahawa uongezeke. Hivi sasa hivi nchi yetu ya Tanzania katika Afrika ni nchi ya 4 kwa uzalishaji wa kahawa, tukitanguliwa na Ethiopia, tukitanguliwa na Uganda. Sasa tunataka Tanzania badala ya kuwa nchi ya 4, kwa sababu katika dunia Tanzania ni nchi ya 15 kwa uzalishaji wa kahawa. Tunataka tupande tufike kuwa nchi ya 3, hatimaye tuje tufike kuwa nchi ya pili katika Afrika kwa uzalishaji wa kahawa. Na hilo linawezekana kama wewe na mimi tukitekeleza kazi yetu. Wizara ya Kilimo, maafisa ugani wote, serikali za mitaa, TAMISEMI kwa ujumla, tushirikiane na wadau mbalimbali kuhakikisha tunalifufua zao letu hili la kahawa ili liwe na manufaa kwa wakulima, liwe na ubora unaostahili, tuweze kuzalisha na tukapata fedha za kutosha. Tekeleza wajibu wako, changia katika kuendeleza zao la kahawa, changia katika ujenzi wa viwanda vya kuchakata kahawa, changia katika kutengeneza ajira za uzalishaji katika zao la kahawa. Hii itakuwa na manufaa katika taifa letu. Utakuwa umetekeleza, utakuwa ni mzalendo mzuri, utaifanya nchi yetu tuweze kujitosheleza kwa mapato, tuweze kuwa na uchumi ulio imara, tuweze kuwa na uchumi unaojitegemea wenyewe.